Wa West TV.
Karibu tena mtazamaji wa West TV, tupate kuangazia tetesi za usajili na tetesi za soka kutoka ndani ya Tanzania. Na muda huu tunakwenda kuangazia tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports. Na hii ni kwa sababu klabu ya Simba inahusishwa sana na tetesi za usajili, lakini sio tetesi zote ni za kweli. Hapa na kwenda kukupa zile tetesi za uhakika ambazo zinatajwa na zinakaribia kukamilika ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, huku Mohamed Dewji safari hii akitanabaisha kwamba yeye ndiye atakayesimamia swala la usajili ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Wanatajwa wachezaji wengi kujiunga na klabu ya Simba na kwenda kukupa profile, lakini pia CV za wachezaji wote ambao wanahusishwa na klabu ya Simba na kukutajia hadi hili je linakamilika au tayari limeshakamilika. Huku mchezaji wa kwanza ambaye tutaanza naye ni Ayubu Ruben Lyanga, mzaliwa wa Machi 23, 1998, raia wa Tanzania akiwa na umri wa miaka 26, huku yeye akipiga winga ya kulia. Bana, huyu ni Ayubu kutoka ndani ya klabu ya Azam FC. Lakini pia kabla ya Azam FC msimu wa 2018-19 Ayubu alicheza katika klabu ya Coastal Union, lakini msimu wa 2016-17 Ayubu alicheza katika klabu ya Zanaco Football Club. Anatajwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club kwa sababu Simba huwa nayo kasumba, wanayo tabia ya kusajili wachezaji wazawa. Lakini pia mchezaji mwingine ni Jean Marc Makusu, wengi wanamfahamu huyu, raia wa DRC Congo, mzaliwa wa Machi 27 1992 akiwa na umri wa miaka 32 mpaka sasa. Kwa sasa akiichezea klabu ya Al Kums Sports Club huko nchi za Kiarabu. Lakini pia yeye ametumikia vilabu mbalimbali, lakini wengi walianza kumsikia msimu wa 2020-21 akiwa na klabu ya Orlando Pirates. Lakini kabla ya kwenda Orlando Pirates alishavitumikia vilabu vingi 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 sana Tanzania, barani Afrika na nje ya Afrika. Lakini 2017-18 akichezea AC Vita, lakini ku 2021 akichezea Orlando Pirates, lakini pia akaenda AC Vita kwa mkopo msimu wa 2020-21, lakini pia akaenda katika klabu ya DC Motema Pemba pale pale nchini Congo msimu wa 2021 2022, lakini msimu huo huo 2021-22 akaenda katika klabu ya FC Saints Eloi huko huko nchini DRC Congo. Akaenda Falme za Kiarabu 2022-23 katika klabu ya Haja, lakini pia kwa sasa 2023 2024 akiwa mchezaji huru akasajiliwa katika klabu ya Al Khums Sports Club. Huyo ni Jean Marc Makusu Mundele, wengi tunamfahamu, naye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia Serge Pokou, huyu bana ni raia wa Ivory Coast akiwa na umri wa miaka 23, mzaliwa wa Novemba 13 ya mwaka 2000 kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas. Anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba akichukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza katika eneo la namba 10 pale, kwa sababu Ntibazonkiza inaonekana muda wake wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba, muda wake wa soka unakwenda mwishoni kabisa, kasi yake inapungua, uwezo wake pia nao unapungua. Lakini pia yupo Marouf TCHAKEI ambaye yeye bwana ni Mtogo, mzaliwa Desemba 15 mwaka 1995 akiwa na umri wa miaka 28. Bana winga huyu bana, kabla ya kuhusishwa na klabu ya Simba, kabla ya kuja Tanzania ameshavichezea vilabu mbalimbali. 2018-19 akichezea klabu ya ASKO Kara huko huko Togo, lakini msimu wa 2021-22 akichezea klabu ya AC Vita ya DRC Congo, lakini 23-24 akaichezea Singida Fountain Gate, wengi tunaifahamu hii. Lakini pia 23-24 huo huo msimu akajiunga na klabu ya Ihefu. Tunaelewa sakata la Ihefu.
Na Singida, kutoka Singida kwenda katika klabu ya Ihefu, na yeye akafanikiwa kuhama bwana kutoka Singida Fountain Gate na kuhamia Ihefu Sports Club. Bwana, hawa ni baadhi tu ya wachezaji ambao wanahusishwa na klabu ya Simba Sports Club, lakini hawa ni wachezaji wanaohusishwa, lakini Simba wanakaribia kwa ukaribu sana wasajili katika kikosi chao. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya comment juu ya wachezaji hawa ambao wote wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Je, Simba atakwenda kufaulu kutetea mataji yake mara tu baada ya kuyapoteza katika misimu mitatu mfululizo, mara tu baada ya kukamilisha usajili huu, au usajili huu haufai, si kitu kwa klabu ya Simba Sports Club? Tuandikie katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Asante na nikutakie siku njema.